Haitakia mzuru mtu yoyote, hata akitukano, akifanyiwa kitu chochote kibaya.
Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa.
Yo, inakuwaje?
Poa, ni vipi?
Kama kaa.
Sana.
Rasta, punguza mziki kidogo Rasta. Radio ni hii.
Ninazo nyingi kweli kweli, zima hii hapa.
Ah, hii hapa ndio. Ila mziki kama una sound hivi. Che. Noma. Kwa hiyo inakupa vibe gani hii mziki?
Kwa ajili ya maisha magumu tu.
Ah, okay. Kwa hiyo ukisikiliza hii hapa ndo
Na enjoy tu.
Hivi Lasi, kwanza kabla hatujafika kwenye life sana, mimi nataka niulize jambo fulani. Sawa, nyinyi marasta hamli nyama kwa nini?
Imani.
Ila nyama haziwazuru, ila tu imani.
Ndio.
Kwamba mkila nyama yani inakuweje?
Haiwezekani tu.
Mbona kuna marasta kibao wanakula nyama safi?
Hapana. Na ndio maana hata makanisani kuna mtumishi anakuwa mtumishi wa kweli na mtumishi sio wa kweli. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ndo na marasta hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Ni hatari. Kwa hiyo imani yenu, yani mimi nataka nijue vipi Lasi? Yaani ukila nyama inakuwaje?
Hapana, haikuzuru, lakini isipokuwa rasta ni imani, rasta ni moyo. Hata mtu kama wewe unaweza kawa ni rasta vile vile, ni moyo. Marasta, sheria ya kirasta ni imani tu, ndio jambo la muhimu kuliko kitu chochote kile. Alafu na kingine, rasta lazima na itikadi. Itikadi manake ni vipi? Kwamba haitakia mzuru mtu yoyote, hata akitukano, akifanyiwa kitu chochote kibaya. Ndio. Hiyo ndio imani ya kweli.
Oh. Kwa rasta yani ukiona rasta anagombana basi.
Au huyo sio ni rasta ndio, kama dread yule amekuwa amefuga kama fashion ma designer.
Huyu rasta dread.
Rasta dread.
Kwa hiyo marasta kama nyinyi hamgombani.
Hapana, haitakiwi. Hata ukinitukana hata mwenyewe mtumishi wa Mungu fresh tu, mimi nakuacha. Ukitaka uniue, ukitaka ufanye chochote.
Yaani kwa mfano sasa una biashara yako, mtu amekuja amekuzingua, amechukua biashara ameondoka.
Namwachia mtu wa riziki ni Mwenyezi Mungu, God peke yake. Ndio.
Hauoni sasa hiyo kama itakuwa inakudidimiza kwenye maisha yako?
Haiwezekani. Mtu wa riziki ni Mungu. Au na wewe nikuulize swali.
Niulize swali.
Safi. Kwa mfano kama wewe watu wakakanyang'anya kitengo chako wewe, afu mnaishi pamoja na marafiki zako mpo nao, lakini anatamani kitengo chako, je, wewe itakuweje hapo?
Mimi namwachia.
Unamwachia? Ndo na sisi tulivyo. Hiyo ndio imani ya Kirasta, maana yake ndio jibu lake ndio hilo. Yes, Gospa.
Hatari sana. Sasa hivi nyinyi marasta wengi huwa mnakuwa mna dini gani yani?
Asante. Dini yetu ni ya Kirasta tu hivyo hivyo. Ila dini yoyote ile ukiamua, kwa mfano umetoka hapa umesafiri mkoa ambao hauna kanisa la Kirasta, kanisa wote unaruhusiwa kuingia. Watakayekataza basi wana imani za tofauti. Rasta kila sehemu anaruhusiwa kuingia. Anamwomba Mungu wake na anamtumikia Mungu wake.
Kumbe kuna mikoa ina kabisa makanisa ya Kirasta.
Hiyo yapo.
Sasa mafundisho ya mle yanakuwa mafundisho gani? Yanakuwa ya mafundisho yanayotoka kwenye Bible au kuna vitabu vyenu vyenyewe ambavyo nyinyi mnatoa mle vitu?
Yapo ya kwenye Bible, afu yapo sio ya Bible. Kwa mfano, nimeingia kwenye kanisa lolote lile, lazima nifuate sheria za mule na mambo ya mule. Cha msingi nimuone Mwenyezi Mungu. Lakini kuna makanisa mengine yapo ambayo ndio yayo ya Kirasta.
Tuna imani zetu, siwezi kusema. Hiyo ni siri yangu.
Bwana Rasta noma sana. Sema Rasta, sema Rasta anazingua sana. Bwana, hii barabara ya kwenda Chunya ukitokea Mbeya Tanzania kama unaelekea wilaya ya Chunya, kuna mabango makubwa njiani. Yale mabango yanaitwa ABT ma billboards, ni mabango makubwa sana. Sasa wafanyabiashara walikuwa mwaka jana hawajasanuka zaidi, ila simu zimekuwa nyingi baada ya kuona yale mabango, kumbe kazi yake kubwa ni kutangaza biashara za wafanyabiashara. Sasa wewe kama mfanyabiashara na bado tu hujaweka bango lako pale kwenye zile billboards kubwa sana ili zisomeke kwa ukubwa, basi chap chap, namba hizo hapo down, piga simu. Oya, biashara yako ili ikue zaidi, basi inatakiwa uitangaze. Mimi naitwa Uwezo wa Watu, biashara itangaze. Anaitwa Doxy, huwa anazima.